Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, watukufu mliohudhuria hadhara hii tukufu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chake mtukufu wa daraja, rehma kwa ulimwengu wote Muhammad, na kuwatakia hizo ziada na rehma ziwaenee watu wa familia yake na masahaba zake wote na kila mwenye kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ama katika machache nitakayofikisha leo biidhnillah ni ile aya ambayo tumekumbushwa katika hutuba na khatibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ikiwa ni ibara anayoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuambia waumini, kuambia Waislamu wote, Bismillahir Rahmanir Rahim, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mtume. Hii ina maana kwamba maswahaba walimtamkia ama walitoa ishara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba wao wanampenda sana Allah subhanahu wa ta'ala na wanampenda Mtume. Ndiyo kusema tunaambiwa sisi tuliopo hapa kwamba sisi tuko hapa kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunampenda Mtume kwa sababu Allah ndiye kamfanya mtukufu wa daraja na rehma kwa walimwengu wote, kwa maana ya kwamba tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala na tunampenda Mtume. Sasa anatuambia Allah kama haya kweli yanatoka moyoni, hayo mapenzi sio maigizo maigizo, wala sio kwamba tunasema tu hivyo kwa sababu vyeo vyetu tulivyo navyo ndio vinatulazimu tuseme hivyo. Kama ni kweli, fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume, yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni. Na kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni habari nyingine. Tuishi tu hivi, kila mmoja akipupia nafasi hiyo. Yaani Allah anasema akikupenda akatangazia kwamba kwanza atawatangazia malaika wote na viumbe wote kwamba mimi nampenda fulani. Kwa hiyo watu wote watajua kwamba huyu kweli anapendwa na Allah. Nadhani sisi hizo daraja wengi zetu bado. Allah anasema akikupenda atawatangazia watu kwamba anakupenda na watu wote watajua wewe kweli unapendwa na Allah. Lakini yeyote atakayetangaza vita na wewe ametangaza vita na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimtaka msaada anakusaidia, ukimtaka kinga anakukinga. Lakini mikono yako inakuwa ni mikono ya Allah. Hapa ufafanuzi wake mkubwa, si wakati wake. Miguu yako inakuwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anatuambia kwa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi tunataka tufike daraja hiyo, Ya mpaka Allah akawatangazia viumbe wake kwamba anakupenda wewe, basi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema cha kufuata. Sasa moja katika mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuiga ni lile alilolisema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba sura ya 9 aya ya 128. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, bismillahir rahmanir rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekuijieni mtume anayetokana na nafsi zenu. Kwa tafsiri nyingi za aya hii, moja ya tafsiri ni kwamba amekuijieni mtume sallallahu alaihi wasallama binadamu kama nyinyi, anasikia njaa kama mnavyosikia njaa, anapata huzuni kama mnavyopata huzuni. Ndipo alipofiwa na mwanae Ibrahim yakamtoka machozi. Mmoja katika maswahaba akashangaa, asema, ya Rasulullah, kumbe na wewe kuna wakati unalia. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, unajua tena kama baba mwenye nyumba sio wa kulialia. Wazee wetu ndio wamekuwa siku hizi tu ndio vijana mpaka wana act kwenye bongo movie. Yaani baba mzima anakuwa kulialia, anasuka nywele, hajulikani hata baba nani, anasuka nywele, anavaa hereni. Sasa wazee wetu kumuona baba yako anatoa chozi, we mwenyewe siku hiyo utashtuka sana, yani kuna jambo kubwa, maana hawatoi chozi hata kwenye msiba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mwanae, katoka machozi. Sahaba anamuuliza, ya Rasulullah, kumbe nawe unalia? Asema, akamjibu, mimi ni mwanadamu kama mlivyo nyinyi. Kwa hiyo kakuijieni mtume kutokana na nafsi zenu, ni mwanadamu kama nyinyi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum, ni jambo zito kwake linampa dhiki kubwa na tabu pale anapoyaona ama kuyasikia yale yanayokutaabisheni nyinyi. Kiasi wakati wakiwa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala na mkewe Bi Khadija, Allah muye radhi, akawa anahisi Mtume anapapatika papatika, akajua Mtume hajasinzia, ana tabu, kuna jambo linamshughulisha. Anamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona hupati usingizi? Mbona husinzii? Kipi kinakupa tabu? Anamwambia, mke wangu, nimepita sehemu fulani katika wale madhaifu waliosilimu, yuko anateswa. Nimepita sehemu fulani amefungwa, nimepita sehemu fulani amefukuzwa. Yale yanayowatokea Waislamu Mtume yalikuwa yanamsumbua mpaka anakosa usingizi. Harisun alaikum, tena anapupa sana kwa hayo yanayokupeni tabu, anataka tabu hiyo ikutokeni. Ama kama mnapotea, anapupa nyinyi muongoke. Bilmu'minin raufun rahim, na kwa waumini yeye ni mpole mwenye huruma. Ndugu zangu katika imani, wale tunaosimama Nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunatangaza twampenda Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ya kumfuata ni sisi kukosa usingizi, kupapatika mpaka wake zetu, ndugu zetu watuulize kwa nini hupati usingizi, nasi tuwajibu tunapata tabu. Waislamu Tanzania kila mkoa wamejaa magerezani kwa miaka nenda rudi, wengine wamefia magerezani, wengine wakiwa gerezani wamefiwa na wake zao, wamefiwa na watoto wao. Kuna wazazi wamekufa kwa tabu na kihoro kwa sababu vijana wao wako magerezani, mashehe wapo magerezani, walimu wa madrasa wapo magerezani. Haya yatunyime usingizi, yatupe tabu na tufanye pupa kwa kila tunaloliweza watoke katika tabu hiyo. Sallu ala nabi. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunaadhimisha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani na katika historia ya nchi hii, hafla kama hizi pia zilitumika kuzungumza mambo yanayowakabili Waislamu. Haikuishia tu ni furaha, wakamswalia Mtume wakaishia hapo. Moja katika maulid iliyofanyika miaka ile ya kupigania uhuru, ilikuwa ni katika maulidi hiyo amealikwa Mwalimu Nyerere. Shughuli zile za maulidi zilikuwa shughuli pia za kutafuta uhuru, na kama unavyojua, kama alivyosema mwenyewe Mwalimu Nyerere wakati anaaga mwaka 85 kwamba wakati wa kupigania uhuru, ile timu kuu ya kupigania uhuru ilikuwa ya Waislamu tupu, Wakristo walikuwa wawili tu, Nyerere na John Rupia. Sasa kwa nini ilikuwa ya Waislamu watupu? Kwa sababu katika nchi hii waliokuwa wakipata tabu ya ukoloni walikuwa Waislamu, kwa sababu mkoloni alikuwa Mkristo. Kwa hiyo Wakristo, mkoloni alikuwa ndio mwenye dini, ndio aliyowaletea, ndio anayewafundisha. Kwa hiyo alikuwa anawapendelea. Kwa hiyo Waislamu ndio walikuwa wanapata dhiki. Kwa hiyo hata katika shughuli zao za maulidi, ajenda ya kupata uhuru, Waislamu waondokane na dhiki, ilikuwa ni katika ajenda hizo. Na kwa vile Nyerere yumo kwenye timu ya kupigania uhuru, wakamwalika na wakoloni wakamfuata, wakamzengea pale, wakina Bititi Muhammad, wakafanya mambo, wakamvisha nani hijabu, akatokea mlango wa nyuma, askari wa kikoloni wanafika pale, wanatafuta, hayupo mwalimu, wanapishana naye tu hivyo, amevaa zake nani hijabu. Yale mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akidhikika na hali za Waislamu, Waislamu walidhikika, na hata katika shughuli kama hizo walitumia. Pia Kigoma, katika maulidi moja Kigoma, alisimama mwanamke akawa akiwa amevaa kanzu na mtandio wake na kilemba juu, kisha akachukua nani, akachukua hijabu akawarushia umati ule uliokuwa kwenye nani, kwenye maulidi, akarusha upande wa wanaume, akasema, kama nyinyi wanaume mnaogopa na mmeshindwa kumshughulikia mkoloni kumuondoa, vaeni hizo hijabu, sisi wanawake tutavaa kanzu, tutaingia barabarani kumtoa mkoloni.
Ndio hapo wanaume wakasema oh, hapa tena pabaya. Wakasema hijabu yako vaa, hizi hizi kanzu tulizovaa sisi kwanza sasa wanaume tutamtoa mkoloni. Kwa hiyo hata vikao hivi vya maulidi vilishughulika sana kutafuta uhuru. Nasi katika kuadhimisha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima tushughulishwe na hali za Waislamu. Na ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah aliposema harisun alaikum, anapupa kwa haya anakupeni tabu. Aghlabu hatua nyingi alizochukua sisi hatujafanya, na zile ambazo tunazozifanya bado tunazifanya kwa kiwango cha chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka akiwa anasali katika Kaaba, wakaja makafiri wakiongozwa na Abu Jahali. Kuna ngamia alikuwa amechinjwa, wakachukua zile takataka za matumbo ya ngamia yule, kinyesi, damu na uchafu wote ule, wakachukua akiwa amesujudu wakamwagia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na sala. Kisha ilipofika kwenye kuomba dua, akaomba dua, anamshtakia Allah, anawataja wote wale walioshiriki tukio lile kwa majina yao. Na sisi ifike mahala wale ambao dhahiri shahiri wanafanya dhuluma hii tumshtakie Allah kwa kuwataja majina yao, na tuendelee hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajibu dua ile. Wale wote aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ile, wote waliangamia katika Badr. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna maswahaba walikamatwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta kunuti, na katika kunuti akawa anawataja majina wale maswahaba, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mnusuru fulani, mnusuru fulani, mnusuru fulani kwenye swala. Na sisi tuseme ya Rabbi, shekhe wetu fulani, mwalimu wetu fulani, ustadhi fulani, ndugu yetu fulani yuko miaka 8 gerezani, serikali inasema haijapata ushahidi, ya Rabbi mnusuru. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia walipouawa wale maswahaba, walikuja watu kusilimu, kisha wakaomba Mtume awape mtu wa kuwafundisha dini. Mtume akawapa na zawadi. Wamekwenda kule wakawaua wale maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata taarifa ile, akaleta kunuti mwezi mzima, kila siku anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awashughulikie, awahilikishe wale waliofanya tukio lile. Sisi hata dua hatuwezi, yani hata dua hatuombi. Na kuna misikiti inabidi uandike barua kuwaomba wao, wanaomba dua Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru Waislamu. Yani upeleke maombi rasmi, jamani, tunaomba kwenye huu msikiti wenu pia mwe mnaita kunuti, Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru. Yani sio wao kwamba hata waende kuzungumza na kiongozi au nini, walete dua tu moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo nalo linawezekana. Lakini pia hawa ni viongozi wetu, sisi ni raia halali. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka pale anateswa, Akamwambia wa anta hillum bihadha albalad, na wewe ni raia halali wa huu mji, una uhalali wa kufanya ibada kwenye hiyo Kaaba, una uhalali wa kutangaza dini. Sisi ni raia halali kwa vigezo vyote unavyovijua wewe vya kuwa halali katika nchi hii. Basi hawa viongozi wetu tuambie watu kila walipo sehemu, wamwambie, waende kwa mbunge wamwambie kuna hawa ndugu zetu wapo magerezani, miaka nenda rudi, tunaomba haki itendeke. Na tena basi sio wasubiri ati mbunge akiwa Muislamu. Wakati mwingine akiwa Muislamu ukimwendea kama Muislamu ndio kuna matatizo zaidi. Kuna wakati ilitokea wanafunzi Waislamu kwenye msikiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanasumbuliwa sana. Kuna tukio lilitokea, wakaandika makala fulani. Basi hiyo makala serikali ikawa inapeleka polisi, wakawa wanaingia mpaka msikitini na mabuti, wanawakamata wanafunzi, mpaka wanafunzi wakawa wanaogopa kwenda msikitini. Basi lile jambo likaendelea kwa muda mrefu, mpaka baadhi ya viongozi wahadhiri pale Waislamu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ile hali ikawakera, wakachukuana watatu, wakasema twende kwa waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani alikuwa Muislamu na ameteuliwa, lakini bado ofisi yake haijawa vizuri, yuko hotelini. Kwa hiyo wakamfuata hotelini kule. Wameenda, mmoja katika mashehe pale akasema mimi ndo nitazungumza tukifika. Basi wameenda, wamefika, wawili miongoni mwao pale walipofika tu wamegonga, ametoka, wakamtolea salamu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Afu ile salamu hakuitikia waziri. Yule shekhe kiongozi wa msafara yeye hakutoa salamu, yeye moja kwa moja akamwambia waziri, serikali imedhamiria kuwatesa Waislamu. Waziri anashangaa, vipi? Mbona askari wenu kila siku wanakuja msikitini, tena wakati mwingine wanaingia na viatu wanawakamata wanafunzi? Hii serikali ndicho ilichoamua kuwatendea Waislamu. Sasa tunakwambia waziri, endeleeni, tutamshtakia Allah, lakini na sisi wenyewe tutajua nini la kufanya. Twendeni. Sasa wale viongozi wenzake wahadhiri wale wakamwambia, wewe ndio umefanya nini sasa? Unamwambia hivyo waziri? Basi yule shekhe akawa anacheka tu, nakwambieni hili jambo limeisha. Limeisha vipi? Kwanza umetudhalilisha watu na heshima zetu na elimu zetu. Baada ya kufika tuongee pale kistaarabu, wewe umefika pale unamtolea maneno hayo waziri. Kusema jamani, hivi nakwambieni hili jambo limeisha. Likiisha, baada ya kuisha jambo hili, mje mniulize tena kwa nini nilifanya vile. Kweli kumekucha hivi, hakuna askari aliyetia mguu msikitini. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanafunzi wakaanza kurudi msikitini, amani. Kamwambia baadaye, anaambia mnasemaje mashehe? Anasema hii hekima tatu ielewi. Akamwambia sasa ngoja nikwambieni, nyinyi ndio mlitaka kuharibu. Nyinyi mlitaka mfike pale mseme assalamu alaikum, yani wasikize kama Waislamu. Yule ni waziri wa mambo ya ndani wa serikali ya Tanzania na nyinyi ni raia wa Tanzania. Alitakiwa akusikilizeni kama raia wa Tanzania. Na mlipoenda kama Uislamu, mnajua kwa nini hakukuitikieni salamu yenu? Waziri yuko pale, amewekewa nani mic pale zinanasa kila anachoongea. Kwa hiyo mlitaka wale wamsikie kwamba yuko anakusikilizeni kama Waislamu. Sema ala, hii ndio hekima yake. Hawa ukienda kuzungumza nao, zungumza kama raia wa Tanzania.
Kwa hiyo kama unavyoenda awe mbunge ni Muislamu awe ni Mkristo, watu waende wamwambie, waende kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, waende kwa mkuu wa RPC, waende bungeni, watu waende kwa, kuna taasisi baadhi, kuna taasisi za Kiislamu zimo kwenye kamati ya usalama za wilaya, kamati ya usalama ya mkoa. Unaenda kwenye taasisi hiyo, mnafikisha kwamba watende haki, kwa sababu wapo kwenye baraza la usalama. Ndugu zangu katika imani, kama tutayafanya haya ndio kweli basi sisi tunaguswa na hali za Waislamu wenzetu. Na Mtume SAW amesema Waislamu waumini udugu wao wanavyohurumiana na kupendana ni kama mwili mmoja, kikipata kiungo kimoja tabu, mwili wote unalia. Kwa nini? Kwa maumivu. Tuonyeshe kwamba tunalia kwa maumivu sote, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi katika mambo ya kuonyesha mapenzi kwa Mtume, mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasema katika Tauba sura ya 9 aya 28 kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekuijieni mtume anayetokamana na nafsi zenu, yuko kama nyinyi ama ametokana katika uzao wenu, katika jamii yenu. Azizu alayhi ma anantum, yanampa tabu kwake na ni mazito kwake yale yote yanayokupeni tabu nyinyi. Harisun alaikum, anapupa sana muondokane na tabu hizo na upotefu huo. Bilmu'minina raufu rahim, na kwa waumini hakika yeye ni mpole na mwenye huruma. Wa ila huna wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.